Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK ama unaweza kumuita Mendes amekosoa klabu ya Simba kwa kuto kubrandi wachezaji wao. Na siku ya jana utakumbuka klabu ya Simba ilikuwa akicheza na CS Sfaxien, ambapo Simba jana ameibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Sasa Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, timu za mpira, naomba nitoe pongezi kwa timu ya Yanga kwa kujua jinsi ya kubrandi wachezaji wao, ila managers wa wachezaji wanabidi wajiongeze kuwaongezea kipato wateja wao kwenye endorsement. Simba mnafanya vizuri, mnaswaga na mabosi wengi wa makampuni wanaipenda Simba. Uongozi haupo vizuri kwenye branding ya wachezaji. Tuache ushabiki, wachezaji wana maisha baada ya kucheza mpira. Maslahi nje ya uwanja kwa wachezaji ndio kampeni yangu. Naitwa Mendes, ukinitukana tusi lako linaniongezea kipato. Mimi ni Simba, ila furaha yangu ya jana Mzize kuwa nyota wa mchezo. Akaitagi Tanzania kwanza. Alafu sasa comment ni nyingi sana, wengi wakimshambulia huku wengine wakimpongeza kwa kusema kitu cha kweli. Mmoja kati ya wadau ameandika ni kweli bosi, ila unazungumzia wachezaji wapya ambao hawana hata miezi 5 pale Simba. Hao unaowazungumzia wanakaribia kumaliza misimu, nusu msimu. Vipi kuhusu Chama, Miquissone na hao kina Pacome ambao hata competition yao ya kutakiwa na timu tofauti tofauti bado hawajafikia? Mtu mwingine ameandika, Mendes wewe ni mtaalamu wa mambo hayo, tunakubali, ila na wewe chukua elimu kidogo. Kwenye football, branding ya mchezaji kwanza inaanzia kwa mchezaji mwenyewe kwa performance anayoionyesha uwanjani. Umemtaja Pacome na Azizi, hao jamaa wawili namba zao ndo zimefanya wawe pale walipo, wameperform vizuri sana. Kibu hana hizo numbers kaka. Pia msisahau ndo Simba hii hii iliyombrandi Clatous Chama akawa star kuliko mchezaji yoyote nchini. Hii kwa kipindi kile unadhani nini? Ehe, huyu ndivyo ambavyo ameandika hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaja kumcomment hapa. Mtu mwingine ameandika mbona Lavalava amewashinda. Mtu mwingine ameandika timu gani hapa duniani inahusika na kumbrandi mchezaji wake wakati wachezaji wenyewe ndio wanatafuta management ya kuwa brandi, au unamaanisha kuwapa magari ya kutembelea kama Madrid? Wewe ungeweza? Mtu mwingine ameandika maneno ulioandika siamini kama ulifikiria kwanza, cause unazungumzia brandi gani? Kwanza pia umesahau kila mchezaji ana special statement kwenye contract yake ambayo hiyo anatembea nayo. Swali, do you think kwamba mchezaji kuwa na brand kubwa ndio kuperform vizuri tena all the time? Think twice bro. Kwanza unanipa wasiwasi, wewe sio mwana Simba. Mtu mwingine ameandika Salamu kaongea kitu cha maana kabisa, tena anajua branding kwa kuwa ni meneja mkubwa Afrika. Ajabu waganga njaa wanaleta habari za kiloko. Mtu mwingine ameandika Aziz Ki popote anapokaa ni brandi kubwa, kuanzia waandishi lazima wamkimbilie, ila Kibu kiukweli Simba mwenyewe hawajambrandi kama mchezaji mkubwa. Mtu mwingine ameandika upo sahihi bro, lazima wabustiwe hawa. Mtu mwingine ameandika wafanyabiashara tunakuelewa unachomaanisha branding. Mtu mwingine ameandika wa Simba wapewe brandi gani na hawana biashara, wachezaji labda anao wanao wasuka ndo wamtaje brandi, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika unaweza kutukanwa sana leo kwa hiyo post, ila ukweli ni kuwa umeongea jambo la maana sana kwa ajili ya kesho na baadaye ya wachezaji. Angalia kina Beckham, kina Ronaldo, Messi wana mikataba ya maisha na makampuni makubwa kiasi kuwa hawatoishiwa hadi wanaingia kaburini. Achana na mali zao ambazo wamewekeza tayari. Mtu mwingine ameandika wamekusikia ila we achana nao, sisi tuende na Diamond Platnumz mkuu. Mtu mwingine ameandika Yanga wanawabrand wachezaji wao kivipi yani? Hebu tufafanulie hapo. Nafikiri amefafanua vizuri kabisa. Hizo ndizo comment ambazo zimekuja hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika kwamba klabu ya Simba haipo vizuri kwenye kubrandi wachezaji wake, ni tofauti na klabu ya Yanga ambapo mchezaji akisimama unasema kweli huyu ni mchezaji kutoka klabu ya Young Africans. Nini maoni yako kufuatia ujumbe ambao Salam Mendes ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram hasa katika branding kwa wachezaji? Hii ni VOT Media, tumechangamka. Happy New Year.